15. Respect kwao Ruvu, wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes, hatucheki na mtu, tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe hili taji, na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sie tunaanzia hapa mwanzo. We have power, energy hiyo tunayo ya kukimbia kilomita 42 kwa spidi ile ile. Tunayo energy, tusubiriane hapa. Hizi mambo ya chupli chupli, unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa, unadhani mwaka huu chupli zitafanyika? Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17, lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, napata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu? Yaani penalty hizi wengine hawatakiwi kupewa, red card hizi, yani lazima sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe this time haiwezekani. Wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hasa wakati tunakariri si mwaka jana. Kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu, eh? Kwamba nyinyi yani nyinyi mna mechi 4, mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi. La vimbaje? Sisi tukatambe, tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wanayanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai namna na yes, Yanga Afrika, usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una afu kocha wetu wala haringi. Mwarabu ule wewe unaona analinga? Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo wala nini, kimya. Goli linafungwa na angalia wenzio washangilia na ulipala sema alhamdulillah twende. Narudia. Mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa. Tunakwenda kucheza kwa heshima ile ile huku tukisaka points 3. Jumanne ya saa 1 usiku tarehe 2 kesho versus Ruvu. Viingilio ni vile vile, bado tunaendelea kufanya majadiliano kuona kama, kwa sababu wanayanga wenyewe wanaona kuna haja sasa ya kuongezewa viingilio. Bado hatujawasiliana vizuri na bodi, tutakaa nao, lakini viingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10 VIPB, 15 VIPA. Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliosisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Mna add value ya ushindi kwenye klabu hii. Msikubali kukaa nyumbani. Timu inakupa raha ile, unakaa nyumbani, alafu bahati mbaya baada ya kesho hatuchezi mpaka tarehe 20. Tena hatuchezei Dar es Salaam, Lindi na Namungo. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa hapa wiki 3 hujaiona Yanga. Kesho ndio nafasi yako ya mwisho.
Unakubali vipi kukaa nyumbani? Tusogee pale, tuwape support. Tuwape support wachezaji wetu. Huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa. Lakini tunaohitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono. Na wasihi na kuwaomba wanayanga, tukutane kesho pale kuzisaka points tatu muhimu kabisa ili tuendelee. Kwani nani anaongoza ligi? Sisi. Unajua wakati mwingine Mungu mengi. Unaweza kusikia maana nchi hii ana mtu kama ushazoea chupi, unaweza kwa point 8 hapo kama ndio unaongoza ligi. Kumbe tunaongoza, okay. Sawa. Twendeni tukapambane tuzipate points tatu tukae pale juu. Marathon hatusubiri mwisho. Waendelee kujidanganya waseme bado. Ameandika unajua huwezi kufananisha timu ambayo imeshinda mechi 4 ni timu ambayo imeongoza misimu 4. Ala! Ala! Paulo alikaa 5 years hajashinda ubingwa. Leo imekuwa ajabu, sio watu wetu vipi hawa? Sasa hivi Sheikh, tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Tuchukue hapa vijana watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha Sheikh, tuna haja sasa hivi ya kuacha acha. Au ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tutatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tutatengeneza vijana miongoni mwao, nitampa jibu hivi jibu. Na hapa maelekezo. Hakuna acha kuachacha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tata, wakati mwingine makala wanaziandikia kwenye simu, alafu tutia tabu sisi. Na tuandike makala kwenye simu na tutia tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Najua ya mfalme tajiri nyie wa maji ya uzima. Hii ni pango. Lina kila kitu ndani. Tutia mtu nakaa mchawi mmoja pe, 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 pe. Wache, hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema se nini pre-season yetu ya hovyo. Haya, nyinyi wenye pre-season mmefanya miaka milioni na sisi tumefanya siku 6. Which is which? Kasema sisi pre-season yetu ya hovyo, mkatuua wewe, mkatusema goalkeeper wetu akala. Kuna goalkeeper kama Diarra? Wallahi juzi nilimuona. Wewe nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia, alafu akidaka hivi, akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyu Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kama libero. Nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Mpira ulipigwa wa kichwa ule ulikwenda hatari ile jamani. Mimi nakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga wanzu. Vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra. Haya, juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wanayanga tuwe makini. Natengenezwa makusudi jamani, hawa wamekaa kwenye media for long. Unaona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, Feitoto, lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan. Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450 hawaja consider goli afu wazungumzi kabisa? Hawazungumzi kabisa, wanajifanya kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi, na ongeza na zile 90 zilizowapiga makolo, 450. Hata sio chuma akijagongwa. Ule shuti gonga golini utapiga chuma upati. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa. Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kwa kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzake kampasua kichwa. Kama Ulaya unajua unampiga mwenzio ndo kama ile nani? Kama wrestling. Na unajua kamchukua kona mtume kataua mtu. Mwamnyeto, Dickson Job hawahusiki. Hawahusiki na mambo ya kibwegebwege. Jamani, asanteni sana na washukuru tena wanahabari. Wale wanaosema Yanga kila siku ikishinda inafanya press, sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani. Alafu hataki kuchaguliwa ya kusema wala nani anatupangia sisi. Kwani tunaenda kusemea kwao? Tunasemea wenyewe. Inauma nini? Nao si waseme. Sijana wamesema kuna timu imefikia Golden Tulip, kuna timu. Asanteni kwa nini? Jamani nawashukuru.